Milele. Tunaliadhimisha jina lako Yahweh.
Wako sana majira haya. Bwana Yesu, you are worthy. Wewe ni wa thamani. Tunapoendelea kukaa na kusikiliza neno lako, tunaomba Roho Mtakatifu ukalidhihirishe neno lako, e Bwana, likalete matunda kwenye maisha yetu. Zaidi ya yote tunaalika damu yako, e Bwana, na Roho wako akapate kuwa pamoja nasi kuanzia sasa. Sante e Bwana kwa ajili ya nguvu zako. Ni katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, tumeomba na kushukuru, na kila mmoja aseme amen.
Amen.
Pigie Yesu makofi mengi. Basi unaweza ukachukua nafasi, chukua nafasi yako. Yesu Kristo, haleluya!
Amen.
Kama unanisikia naomba unipungie mkono namna hii. Punga tu namna hii kwa shangwe, punga kwa shangwe, alafu mpigie huyu Bwana makofi yasiyokuwa na idadi. Shangilie kwa maneno ya kinywa chako. Mwambie Bwana ninakuinua.
Amina.
Hebu mwangalie machoni, mwangalie tu machoni, alafu nitakuuliza swali. Umeona nini? Naomba mnijibu, umeona nini? Umeona sura ya nini? Sura ya nini?
Ya Bwana.
Umeona sura ya Bwana? Amina. Tumeona sura ya amani, sura ya Bwana, sura ya furaha. Hakika ni Mungu. Mstari wa 22b. Hili tamko linaonyesha kwamba tayari Mungu ametukomboa. Linaonyesha ya kwamba tulikuwa katika vifungo mbalimbali, tulikuwa watumwa. Tunamshukuru Mungu, jana mwalimu alielezea vizuri sana. Tulikuwa katika utumwa mbalimbali kwenye maisha yetu. Lakini pamoja na utumwa ambao ulikuwa umetufunga, bado kwa sababu ya huruma na upendo wa Mungu, Mungu haangalii jinsi ambavyo ule ufungwa au ule utumwa ulivyokutesa au ulivyokufunga, lakini Mungu anaamua kukusamehe. Ni kweli yawezekana tulimkosea Mungu kwenye maisha yetu kwa kujua, kutokujua na kadhalika. Lakini Mungu kwa sababu ya upendo wake mkuu haangalii kosa ulilolifanya, haangalii uzito wa hiyo dhambi ulioifanya, lakini anaamua kukusamehe. Kwa hiyo Mungu ametusamehe maovu yetu siku ya jana kwa kadiri ambavyo tuliongozwa na kwa kadiri ya rehema zake kupitia kitubio na toba mbalimbali. Na siku hii ya leo Mungu anataka atufundishe zaidi. Wale ambao tunaandika, naomba uandike somo la leo. Kichwa cha habari au kichwa cha somo kinasema jambo linalofunua na kuweka wazi upendo wa Mungu. Jambo linalofunua na kuweka wazi upendo wa Mungu. Kwa majina naitwa Francis William Mwimbe, natokea parokia ya Chuo Kikuu. Nashukuru sana kufika hapa. Nawapenda sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Haleluya.
Amina.
Kama nilivyokuambia, kichwa chetu cha somo leo kinasema jambo linalofunua na kuweka wazi upendo wa Mungu. Naomba kwanza tuangalie nini maana ya upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu ni huruma ya kina kabisa yenye lengo la kuokoa watu walio hatarini. Upendo wa Mungu ni huruma ya kina kabisa yenye lengo la kuokoa watu walio hatarini pasipo kuhesabu gharama Au matokeo yanayoweza kujitokeza. Kwa tafsiri fupi kabisa, upendo wa Mungu hauna masharti. Ndugu wapenzi mnaonisikiliza na wale ambao mnatufuatilia kwa njia ya mitandao ya kijamii, leo Mungu anatuletea habari juu ya upendo wa Mungu. Na Mungu anapotuambia kwamba upendo huu wa Mungu ni huruma ya kina kabisa, Mungu anataka tufahamu ya kwamba upendo wake ni ile huruma ya kina kabisa. Kunaweza kukawa na huruma nyingi, hata sisi wanadamu pia huwa tuna huruma, lakini huruma hii haiwezi kulingana na huruma inayotokana na Mungu, kwa sababu upendo wa Mungu ni huruma ya kina, ni huruma yenye mapana, ni huruma yenye marefu, ni huruma isiyokuwa na mwisho. Ndiyo maana tunasema upendo wa Mungu ni huruma ya kina kabisa, maana yake haina kikomo. Lakini haishii hapo, anasema ya kwamba yenye lengo la kuokoa watu walio katika hatari. Maana yake ni kwamba Mungu anapokuwa na huruma hii ya kina, ndani yake kuna lengo fulani. Haishii kukuhurumia tu. Ni kweli wanadamu tumekuwa na huruma nyingi, mtu anapopatwa na matatizo, ni kweli kabisa unaweza ukahurumia ukajisikia ndani mwako kuna ugua, unamhurumia. Ukijaribu kuvaa viatu vyake unaona havikutoshi, unajisikia kuugua sana. Lakini pamoja na hii huruma ya kibinadamu, ni huruma ambayo ndani yake inaweza isiwe na lengo. Hata kama pengine ndani yake kutakuwa na lengo fulani, akakuhurumia na kutokana na ile huruma ikapelekea kuchukua maamuzi ya kukusaidia, na akaamua kukusaidia. Yumkini labda ulikuwa na changamoto ya fedha au ulikuwa unapitia mapito fulani kwenye maisha yako, mtu akaamua kukushika mkono kwa kukusaidia fedha au hata ushauri mbalimbali. Lakini anachotaka nikwambie mtu wa Mungu ni kwamba mwanadamu anaweza akakuhurumia na anaweza kabisa akaamua kukusaidia, lakini utofauti wa upendo wa Mungu na mwanadamu ni kwamba upendo wa mwanadamu una kikomo. Mungu anaamua kufanya jambo kwa ajili yako. Mungu anaamua kukuokoa kutoka katika hatari uliyopo, pasipo kuangalia ni matokeo gani yatajitokeza hapo mbele. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mwanadamu anaweza akakusaidia, lakini kwanza kabla ya kusaidia umemwelezea shida yake au hatari unayopitia, na ataanza kufikiria, je, nikikusaidia alafu baadaye ikaja kuwa hivi, mimi nitakuwa wapi? Haki yangu itakuwa wapi? Si utaniingiza matatani? Lakini nataka nikwambie upendo wa Mungu hauangalii ni matokeo gani yanaweza kutokea hapo mbele. Hata kama kunawezekana kukatokea matokeo fulani hapo mbele yanayoweza kumuingiza Mungu katika gharama, yanaweza kumuingiza Mungu katika hali fulani ya mateso. Oh, Mungu haangalii, anachotazama ni upendo wake ulio mkuu. Sema haleluya. Mungu haangalii yote hayo.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu haangalii.
Milele amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Lakini tafsiri ya pili tunaposema upendo wa Mungu, maana yake ni tabia ya Mungu inayomwazia na kumtendea daima mwanadamu mambo yaliyo mema. Ni tabia ya Mungu inayomwazia na kumtendea daima mwanadamu mambo yaliyo mema. Naomba unisomee kitabu cha Yeremia sura. Mungu anaamua kufanya jambo kwa ajili yako. Mungu anaamua kukuokoa kutoka katika hatari uliyopo pasipo kuangalia ni matokeo gani yatajitokeza hapo mbele. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mwanadamu anaweza akakusaidia, lakini kwanza kabla ya kusaidia umemwelezea shida yake au hatari unayopitia, na ataanza kufikiria, je, nikikusaidia alafu baadaye ikaja kuwa hivi, mimi nitakuwa wapi? Haki yangu itakuwa wapi? Si utaniingiza matatani? Lakini nataka nikwambie upendo wa Mungu hauangalii ni matokeo gani yanaweza kutokea hapo mbele. Hata kama kunawezekana kukatokea matokeo fulani hapo mbele yanayoweza kumuingiza Mungu katika gharama, yanaweza kumuingiza Mungu katika hali fulani ya mateso. Oh, Mungu haangalii, anachotazama ni upendo wake ulio mkuu. Sema haleluya. Mungu haangalii yote hayo.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu haangalii.
Milele amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Lakini tafsiri ya pili, tunaposema upendo wa Mungu, maana yake ni tabia ya Mungu inayomwazia na kumtendea daima mwanadamu mambo yaliyo mema. Ni tabia ya Mungu inayomwazia na kumtendea daima mwanadamu mambo yaliyo mema. Naomba unisomee kitabu cha Yeremia sura. Kwa sababu ya wema wake, sema amina. Maana yake, na ndio maana kwa sababu ya kukupenda, na ndio maana Mungu amekuleta hapa kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu anakupenda na kwa sababu anatamani kufanya jambo kwenye maisha yako. Kama unaamini, mpe Yesu makofi mengi na shangwe na vigelegele. Naomba tuandike aina za watu wanaotakiwa, aina za watu wanaotakiwa kupokea upendo wa Mungu. Aina za watu wanaotakiwa kupokea upendo wa Mungu. Ikabidi yule rafiki yake amwambie mwenzake, bwana, mimi leo sitalala na wewe, ninaenda ninamkesha. Unajua alichomjibu? Unajua alichomjibu?
Hapana.
Alisema siwezi kulala humu peke yangu. Na kweli kesho asubuhi tumerudi, tumekuta mtu yule hakulala, na akasema alipitiliza kazini, hakurudi nyumbani. Kwa nini? Dada zangu mpo, tunaogopa hadi mende. Tunaogopa hadi mende. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hofu imetawala, lakini nje ya hofu, kwa sababu ya hali ya upungufu, mioyo yetu imetawaliwa na wasiwasi, na matokeo yake tumebaki kuwa tulivyo. Ukiona mwenzako kufanikiwa unasema huyu ni Freemason.
Sura ya 6 mstari wa 32 hadi 36.
Hiyo.
Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia, Yesu anatuambia siku hii ya leo,
amini amini nawaambieni,
amin amin nawaambieni watu wa mahali hapa,
siye Musa aliyewapa chakula
siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni,
kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni.
bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni.
Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni
Ndio, ndio, chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni
na kuupa ulimwengu uzima.
na kuupa ulimwengu uzima. Chakula cha kidunia, ile mana, wale kwale kilikuwa ni chakula ambacho hakiupi ulimwengu.
Mstari wa 34.
Ndio
Basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki.
wakasema, Bwana, siku zote hutupa chakula hiki.
Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima.
Akasema nini? Mimi ndimi chakula cha uzima.
Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, hataona njaa kabisa.
Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa. Oh, wangekuwa shangwe na washindi mahali hapa, wangempigia Yesu makofi na shangwe na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Yesu anasema, mimi ndimi chakula cha uzima, mimi ndimi chakula cha uzima. Oh, nataka nikwambie mtu wa Mungu ulioko hapa, kama uamini leo, jaribu Kumla huyu Yesu mzima mzima, utaona matokeo chanya kwenye maisha yako. Hali ya ukiwa, hali ya kutokuwa na utoshelevu itaondoka, nawe utakuwa na utoshelevu tena. Ukiingia kwenye misa utakuwa na furaha, ukienda mahali popote ndani yako kutakuwa na hali ya amani. Mbele haraka, wale ambao tuko nyuma tusogee, tusogee. Unapofika mbele, nyosha mikono ishara ya kupokea. Fumba macho yako kama unaweza, ili uwe katika hali ya upendo wa Mungu. Naomba watumishi, naomba tuchukue vile karatasi kwa ajili ya kuwapa watu ambao wanampa Yesu maisha, wataleta majina yao kesho. Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Yumkini huko mahali hapa tumezungumza kwa habari ya upendo wa Mungu, na jana watu tulikuwa wengi hapa, tuliamua kuja kwa Yesu tukamwamini, na leo hii ninakualika, yumkini uko hapa na unatamani kupokea upendo wa Mungu ili ukupe ufunuo binafsi na udhihirisho wa Mungu, ili uanze maisha mapya pamoja na Kristo, umpokee Yesu kwenye maisha yako. Naomba unyooshe mkono mahali ulipo. Mtumishi utapita kuwapatia hizo karatasi. Nyosha tu, wengine wote tushushe kwanza, wale ambao wanataka kuanza maisha na Bwana, jana hawakumpa Yesu maisha, ili kupokea upendo sahihi. Naomba unyooshe mkono. Tunyoshe haraka haraka, tuko nje na muda, watumishi watapita na kupatia hizo karatasi. Nyosha tu, usiogope. Tunaandika hizi majina yako ili kukusaidia kukuombea uendelee kupata ufunuo binafsi. Kama hujampa Yesu maisha yako, usiogope, nyosha mkono. Bwana anakuhitaji, anatamani akupe upendo wake kwa pekee ili umjue Mungu kwa viwango vingine. Nyosha tu mkono, mtumishi atapita karatasi hiyo. Ninaomba utaandika jina lako. Baada ya kumaliza mkutano huu tutawapatia viongozi. Basi kama tayari, naomba, kama bado tuna dakika moja, nyosha mkono mtumishi akuone akupatie. Asante. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Hebu nyanyua mikono yako namna hii. Fumba macho yako kama unaweza, jiachilie mbele za Mungu, anza kumtamani. Ruhusu moyoni Mungu akuguse leo. Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Haleluya. Haleluya Bwana. Haleluya.
Haleluya Bwana.
Haleluya.
Haleluya Bwana.
Bwana.
Haleluya.
Oh, haleluya Bwana.
Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Haleluya.
Oh, haleluya Bwana.
Haleluya
Oh, haleluya Bwana.
Bwana. Haleluya Bwana. Haleluya.
Nakupenda Bwana, nakupenda Bwana, nakupenda
Ndiyo Bwana, tunakupenda. Sio maana tuko hapa Bwana.
nakupenda, nakupenda Bwana,
Yes.
Nakupenda Bwana, nakupenda Bwana, nakupenda, nakupenda,
Jiachilie mbele za Bwana. Jiachilie, usiangalie mtu wa kulia wala kushoto. Wacha leo Bwana kujaze upendo. Tamani ndani yako Yesu akujaze. Yes. Yes. Endelea kumtamani huyo Bwana. Yuko hapa jioni ya leo. Yuko hapa jioni ya leo. Yes. Endelea kuimba pamoja na wanakwaya. Endelea kuimba kwa sauti ukimaanisha. Mwambie haleluya Bwana. Mwambie haleluya Bwana. Yes.
Tayari uko hapa. Yes. Bwana, tunakuabudu wewe Bwana, tuko mbele zako wewe Mungu uliye hai. Baba, tunamimina mioyo yetu Bwana, tunamimina mioyo yetu, tunaomba tukutane nawe, tunaomba tukutane nawe Yesu, tunakuomba Yesu, tukutane nawe, upendo wako umepotea Yesu, tawale, kwa ajili ya upendo wako ndani yetu e Bwana, kwa ajili ya upendo wako ndani yetu e Bwana, kwa ajili ya udhihirisho wako ndani ya mama huyo, ndani ya baba huyo. Yesu kelele. Oh,
Waliojeruhiwa, watu waliojeruhiwa, wameumizwa, umeteseka kwa wakati mwingi, hauna amani, hauna furaha. Pokea upendo, pokea. Yes.
Jesus. Yako hapa. Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Hayo magonjwa, hiyo huzuni, hiyo mzigo, kwa damu ya Yesu. Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Pokea pendo. Pokea. Jesus. Yako mambo yanaendelea. Yako mambo ya ajabu yanaendelea hapa. Tayari, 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 tayari. Yes. Jesus. Yes. Yuko hapa. Tayari, tayari, tayari. Nguvu za Mungu zimeshuka. Tayari, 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 tayari.
Ni wewe, ni wewe, ni wewe. Pokea, pokea, pokea. Zaidi, zaidi, zaidi.
Jesus. Yesu anaachilia upendo. Yesu, uliteseka kwa wakati mwingi, maisha yako yamekuwa magumu, umekuwa ni mtu wa huzuni, umekuwa ni mtu wa mateso, watu wamekukataa, watu wamekukataa, watu wamekudharau,
Wamekuona hufai, umekuwa umeumizwa, wamekuumiza, wamekuumiza, wamekudanganya, wamekuchezea. Leo jioni ya leo Bwana yuko hapa. Pokea pendo, pokea, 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 power, power, pokea zaidi.
Jesus. Yuko hapa. Yes. Yes. Jesus. Jesus. Oh. Tayari. Oh, robo sekende robo robo. Oh, robo robo sende. Oh, uchungu unaondoka. Uchungu unaondoka. Yuko dada hapa. Yuko dada hapa.
Anapitia mateso kwenye mahusiano yake, anapitia kukataliwa. Yesu yuko hapa. Yesu anapita ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako. Tayari, tayari, ni wewe, tayari, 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 tayari.
Jesus. Yes. Jesus. Yuko hapa. Yahweh. Hey, you are Yahweh. Yuko hapa, jiachilie kwa Bwana. Jesus. Endelea kujiachilia kwa Bwana. Pendo la Bwana linamiminwa saa hii. Yesu yuko hapa tayari. Mizigo uliyokuwa nayo inaondoka, uchungu unaondoka, kukataliwa kunaondoka, huzuni inaondoka, hali ya kukosa amani inaondoka. Yesu anachukua nafasi, tayari anachukua nafasi, tayari anachukua nafasi, tayari anachukua nafasi. Yesu kelelelelele. Oh, robo bo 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 bo. Oh, roko robo shendelelelele. Oh, roko robo shendelelelele. Eh, kerebo shandarararara. Oh, roko robo shendelelelele. Oh, roko robo shendelelelele. Oh, roko robo shendelelelele. Ikorobo shandarararara. Oh, roko robo bo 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 bo. Oh, roko robo bo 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 bo. Oh, robo shendelelelele.
Yesu tembea e Bwana. Yesu okoa watu wako. Yesu achilia furaha, ondoa huzuni. Yesu